Popote ulipo duniani ni kukaribishe tena katika siku nyingine ya leo. Mimi ni Mwalimu Daniel wa Dar es Salaam, Tanzania. Kama ambavyo nimekuwa nikikuomba usisahau hata leo unapotembelea channel hii usisahau kusubscribe. Ukisubscribe bonyeza hiyo kengele na bonyeza hilo neno all ili likuletee taarifa kila siku ya kwamba tayari tuko hewani kama ilivyo sasa. Kama nilivyokuwa nimeweka tangazo hapa kwamba leo tutakuwa na mdahalo baina yangu mimi na Ustadhi Shafi kama mnavyomuona hapa. Mada inasema dini ipi inaridhiwa kwa Mwenyezi Mungu kati ya Ukristo na Uislamu. Kwa hiyo tutakuwa hapa leo, karibu kujifunza mahali popote, mjulishe na mwingine kuhusiana na mada hii itakayoendelea mahali hapa, kwa sababu huenda itaenda kukusaidia wewe ambaye ulikuwa hujui ni njia gani uweze kufuata. Basi kwa wakati huu naomba nimkaribishe Ustadhi Shafi aweze kuongea nanyi na kutuanzishia mada hii. Karibu sana Ustadhi Shafi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo hapa na leo tuna mada hapa, dini ambayo Mungu anayoridhia. Niko na Mwalimu Daniel, lakini Mwalimu Daniel katupa mpira kwangu wakati tumekubaliana kwamba yeye ndo ataanza kuitoa hii mada, kunipa ushawishi. Inawezekana mimi nikakubali kwamba Ukristo ndio dini Mungu anayoridhia, Bwana Daniel, sababu mimi sio mbishi bwana. Karibu sana, mimi sio mbishi bwana.
Asante, mmemsikia Ustadhi Shafi anasema hatujaja kubishana, na kweli ndio kawaida, hatuhitaji kubishana, lakini anatamani niweze kumshawishi. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kumfundisha, ila mimi kazi yangu ni kwenda kusoma maandiko. Tunaongelea habari ya dini. Neno dini ni neno la Kiarabu ambalo kwa Kiswahili maana yake njia. Maana yake njia ni njia ya kumwendea Mwenyezi Mungu. Lakini njia hiyo ili iweze kumwendea Mwenyezi Mungu ni njia ambayo lazima igusane na Mwenyezi Mungu. Isionekane tu ni njia ya kumwendea Mwenyezi Mungu halafu kwa Mwenyezi Mungu haifiki. Sasa unapoongea habari za imani katika Yesu Kristo au Ukristo, kwa Kiyunani inaitwa threskeia, kwa Kiingereza tunaita Christian way of life. Hiki ndicho ambacho nataka nikapate kwenda kukiwakilisha sasa. Nikimaanisha nini? Nikimaanisha hivi, katika Biblia imani hii ya Ukristo kwa nini iko tofauti na imani zingine zote? Kuna mambo kama 10 hivi niliyojaribu kuyachukua na kuyaweka ili kutoka kwenye hayo uweze kupima kwamba ninachokisema ni nini. Cha kwanza ni kwamba imani ya Kikristo inakuonesha ukweli wa Mungu. Tunajuaje kwamba ni ukweli wa Mungu? Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tayari imani hii inaongea habari ya mahusiano baina ya mwanadamu na Mungu. Lakini ukija kwenye Qur'ani katika ile surati Ikhlas inasema qul huwallahu ahadu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja anayepaswa kukusudiwa na viumbe vyake na kuombwa, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye. Kwa hiyo unaona, ukifananisha baina ya imani hizi mbili utakuta Ukristo unakwenda karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko vile Uislamu ulivyo. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, nini kinachofanya imani ya Kikristo au dini ya Kikristo iwe kama ilivyo leo, na ndio maana namwalika na Sheikh Shafi aweze kuifuatilia, ni kwamba kifo na ufufuko wa Yesu. Hakuna jambo ambalo limefanya Ukristo uwe ulivyo leo na kuupa hadhi ile inayostahili ni baada ya Yesu kufa na kufufuka. Hata shekhe rafiki yangu hapa anajua kwamba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki hajabahatika kufufuka. Kwa hiyo aliyebahatika, aliyefufuka ni Yesu peke yake. Na kwa sababu Yesu ndio kafufuka, Tukisoma katika ile Luka sura ya 24 na ule mstari wa 46, unaona Yesu kuna kitu anakiongea pale. Luka sura ya 24 na ule mstari wa 46, Yesu anasema akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Kwa hiyo tunapoongea habari za Yesu tunaongea habari ya yule aliyefufuka. Mstari wa 47 anasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Ndio maana katika Ukristo ni rahisi kumtamkia mtu au yule anayeamini ni rahisi kupata msamaha wa dhambi kuliko katika Uislamu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani, kufa na kufufuka. Ya nne ni habari ya njia ya wokovu. Njia ya wokovu. Wakati mwingine Waislamu wanaweza kawa wanaongea habari za kufufuka, habari za wokovu, lakini hawajawahi kugusana na wokovu. Kwa nini? Kwa sababu katika Uislamu hakuna mwokozi. Hakuna mwokozi. Lakini ndani ya Biblia inaongea kabisa kwamba tunaye mwokozi. Ni nani? Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21. Na atazaa mwana nao atamwita jina lake Emmanuel, maana yeye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya pili mstari wa 8 na wa 9 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo habari za wokovu zinasemwa katika imani ya Kikristo kwa sababu muokozi wa ulimwengu ndio anatokana, yani imani ya Kikristo imetokana na huyo muokozi. Ndio sababu Ukristo uko tofauti na imani zingine zote. Lakini hakuna wokovu. Kwa nini? Mtume wa Waislamu amenukuliwa katika Qur'ani sura 46 aya 9. Anasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, kwa kuwa sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Kwa mtume wa Waislamu yeye hajui atafanywa nini. Kwa hiyo hata habari za wokovu hizi, uhakika wa wokovu hana, lakini Yesu anao. Lakini pia sababu gani Ukristo unakuwa na nguvu kuliko imani nyingine hususan ya Kiislamu? Ni kwamba upatanisho kuhusiana na dhambi. Yes, kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya pili na mstari wa 24. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 24, Biblia inasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Lakini kumbe sisi dhambi zilichukuliwa na Yesu. Je, kwa rafiki yangu Shafi, Qur'ani inasemaje? Ukisoma Qur'ani sura ya 35 aya ya 18, nataka Ustadhi Shafi aone umuhimu wa kuwa katika imani ya Kikristo. Qur'ani sura ya 35 aya ya 18 inasema hivi: na mbebaji habebi mzigo wa mwingine, na aliyezidiwa na mzigo wake akiomba chukuliwe, hautachukuliwa hata kidogo, na angemuomba jamaa yake. Hakika wewe unawaonya wale wanaomcha Mola wao kwa ghaibu, na wanadumisha sala, na anayejitakasa basi anajitakasa kwa ajili ya nafsi yake, na mrejeo ni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mpaka hapa kwamba huwezi ukabeba dhambi, yani kwamba kama Muislamu huna wa kukubebea dhambi hata utakapomtaka. Lakini kwa mujibu wa Biblia kwenye swala la upatanisho tunayempatanisha ambaye ni Yesu, ambaye anabeba dhambi zetu. Hii ndio sababu inaufanya Ukristo uwe juu kuliko Uislamu. Kwa hiyo katika kitabu cha Halali na Haramu katika Uislamu na Shafi wakumbushe pia kitabu hiki tuliwahi kusoma Mozambiki, usikisahau. Ninataka nikasome ule ukurasa wa 412 na 413. 412 na 413. Kwa nini Ukristo umekuwa tofauti na hizi imani zingine zote na hususan Uislamu? Hapa imenukuliwa aya ya Qur'ani sura ya 5 aya 82 ambayo inasema Wakristo ni wacha Mungu. Sasa ukurasa wa 413 anasema, kwani tunaona kuwa Qur'ani haiwaiti hawa isipokuwa kwa jina la watu wa kitabu, Enyi mmepewa kitabu, ikiashiriwa kwa mwito huu kwa asili yao ni watu walioteremshiwa dini ya mbinguni. Kwa hiyo upekee wa dini ya Kikristo unakuja ni kwa sababu pia ni dini iliyoteremshwa kutoka mbinguni. Sasa ninajua kabisa hakuna aya inayosema Uislamu umeteremshwa kutoka mbinguni, ya aya hiyo hamna, ila kwamba Ukristo umeteremshwa kutoka mbinguni, ushahidi wa Kiislamu umeweza kuutoa. Na Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 6 anasema mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo maana yake hakuna njia nyingine yoyote ambayo mtu anaweza kaenda kuifuata alafu hiyo njia eti ikampeleka kuonana na Mungu nje ya imani ya Yesu Kristo. Nataka nikamalizie katika Injili ya Luka ile sura ya 10 mstari wa 20 kwamba hawa walioko katika dini ya Kikristo, Biblia inasema wanakuwa wanafunzi wa Yesu, na kwa sababu hiyo majina yao yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo majina ya Wakristo yameandikwa mbinguni. Lakini pia katika kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 34 anasema Kristo alituzaa mara ya pili. Kwa hiyo Wakristo tumezaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili manake mara ya kwanza ulizaliwa kwa wazazi na ya pili unazaliwa kwa Mungu. Sasa kwa sababu dini imetoka kwa Mungu na sisi tumezaliwa mara ya pili na Mungu, maana yake ndio maana unaona yale yote niliyoyaorodhesha kwamba dini ya Kikristo imetoka mbinguni, na ni kwa sababu Yesu Mwokozi ametoka mbinguni, na kwa sababu hiyo kila mwanadamu anayekwenda sawasawa na anayesimama katika imani hiyo anakuwa yuko sahihi kwa imani ya Kikristo na wala sio Uislamu. Ujumbe huu. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu Daniel katika siku ambayo amenifurahisha leo, amenifurahisha sana, na ndiyo debate zilivyo. Debate sio kushambulia, debate ni kumshawishi mtu aje katika imani yako, yani kuieleza jamii utamu wa imani yangu ulivyo. Lakini mada ya leo, dini gani ambayo Mungu anairidhia kati ya Uislamu na Ukristo? Lakini Daniel mpaka anashuka ananipa mimi kipaza sauti, bado hajathibitisha kwamba dini ambayo anayoiridhia Mungu ni ipi, isipokuwa alichofanya Daniel kuonyesha utamu wa vitu vilivyomo ndani ya Ukristo. Kristo na 1, 2, 3, 4, lakini ule Ukristo wenyewe bado hajatuhakikishia kweli una vitu vitamu 1, 2, lakini je, ni kweli hivyo vitu, hiyo dini Mungu anairidhia? Na mimi nataka nimuonyeshe kwetu sisi Waislamu kwamba sisi tunapokuwa Waislamu kwa mujibu wa vitabu vyetu tunaamini kwamba Uislamu ndiyo dini kwa mujibu wa vitabu vyetu. Hebu nisomee sura ya pili aya 213. Tuanze katika sura ya pili aya 213, Suratul Baqara aya 213. Tusome sura ya pili aya 213. Nisomee hiyo aya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema sura ya pili aya 213, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki iliyokuja nayo Nabii Adam.
Natosha. Wakati sisi tunaisoma Qur'an, Mungu anatuambia katika kitabu chetu kitukufu ambacho tunatamba nacho, anasema kana nasu ummatan wahida, watu wote walikuwa na dini moja ya haki. Hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Adam, kwa mujibu wa mafundisho yetu sisi Waislamu kupitia kitabu chetu cha Qur'an, Mungu anatuonyesha kwamba dini ya haki alikuja nayo Adam, lakini hatuwezi kufahamu ni ipi sasa. Inawezekana ndo ule utamu ambao walioelezea Danieli kuwa ni Ukristo, na inawezekana ikawa dini hiyo sio Uislamu. Lakini wakati unafungua 3:19 Qur'ani, isome 3:19 Qur'ani, tunakwenda kutafuta Mungu aliposema watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, tunapaswa kujua Mwenyezi Mungu umetuambia kuna dini ya haki. Hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Adam ni dini gani?
3:19 Qur'ani inasema, Bismillahirrahmanirrahim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Nini? Mimi natamba kwa maandiko hayo Danieli. Japo wewe umeshuka hujanionyesha kwamba Ukristo Mungu ndio ukauridhia, umenionyesha matendo ambayo yatakayopatikana kwenye Ukristo. Lakini somo letu ambalo tunajifunza ni somo ambalo tunataka kujua ipi dini ambayo Mungu anairidhia kati ya Ukristo na Uislamu. Ipi dini ambayo Mungu anairidhia kati ya Ukristo na Uislamu? Lakini Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa nini Waislamu tusitembee kifua kipana? Kumbe kitabu chetu Qur'ani kinatuhakikishia kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo tunayo haki ya kutamba, Bwana Daniel, si dini yetu kwenye Qur'ani ipo, wala haina shida, ila wewe kwenye Biblia tushawishi na wewe kwamba Ukristo nao umetajwa kuwa dini kwenye Biblia, sisi tumekutajia kwenye Qur'ani. Lakini Mungu kuna neno analosema katika 42:13 Qur'ani. Ukisoma 42:13 Qur'ani, Mungu anazungumza maneno mazito sana. Mi Danieli nimependa sana kwa sababu ukugusa Qur'ani, maskini ya Mungu, umegusa Bible, kitabu unachoamini, unatushawishi Ukristo una 1, 2, 3, na mimi nafundisha kwa imani yangu ya kwenye Uislamu na kitabu changu cha Qur'an. 42:13 Mungu anasemaje?
42:13 Qur'ani inasema, amekupeni sharia ya dini ile ile iliyomuhusia Nuhu.
Soma vizuri.
42:13 Qur'ani inasema, amekupeni sharia ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
Simama kidogo. Mungu katika Qur'ani anasema, utaendelea hapo hapo, amekupeni sheria ya dini ile ile. Unaposikia ile ile manake ni moja, sio zile zile. Dini hiyo sasa Mungu anasema alimpa nani?
Aliyomuhusia Nuhu,
Nuhu kausiwa dini hiyo,
na tuliyokufunulia wewe
na Muhammad kafunuliwa dini hiyo,
na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa.
Ibrahimu kausiwa dini hiyo, na Isa kausiwa dini hiyo. Hawa watu tunaambiwa Ibrahimu kausiwa hiyo, Nuhu kausiwa hiyo, Isa kausiwa hiyo, Mtume Muhammad kausiwa dini ile ile. Emfungua 71:26 Qur'an. Tunataka tuone hiyo dini ambayo Mungu anasema kausia na kawahusia kina Nuhu, kawahusia kina Musa, kawahusia kina Ibrahimu, kawahusia baadhi ya ni dini gani? Soma 71:26 Qur'an.
71:26 Qur'ani inasema, na Nuhu akazidi kusema,
Kuna jambo limetokea. Nuhu akazidi kusema nini?
Mola wangu
Anamwambia Mola wangu,
usimuache juu ya ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri.
usimwache juu ya ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri. Endelea.
Hakika ukiwaacha watapoteza watu wako
Ukiwaacha hawa watapoteza watu wako waliotengenea. Endelea.
waliotengenea, wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufuru kama wao.
Endelea.
Mola wangu nighufirie mimi na wazee wangu
Mola wangu, nisamehe mimi na wazee wangu.
na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu,
Na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu. Endelea.
na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Na Waislamu wanaume na Waislamu. Kwa nini tusitambe Waislamu? Kumbe dini yetu, Adamu Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu naye alikuwa dini gani? 679 Qur'ani. Fungua tumsome naye Ibrahimu alayhi salam kwa mujibu wa kitabu chetu, kwa mujibu wa Qur'ani yetu, kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu wetu, anasemaje kuhusiana na Ibrahimu alayhi salam? Alikuwa na dini gani? 679 Qur'ani. Alikuwa nani? 1084 Qur'ani. Mimi nacheza tu na Qur'ani yangu kama ulivyocheza kwenye Biblia yako, na mimi nakushawishi na kuambia kitabu changu cha Qur'ani kinanithibitishia hao manabii ninaowafuata Ni Waislamu.
10:84 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na Musa akasema,
Musa huyo akasema,
enyi kaumu yangu,
enyi kaumu yangu,
ikiwa nyinyi mmwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye
basi rudi kidogo, basi mtegemeeni yeye
kama nyinyi ni Waislamu wa kweli.
kama nyinyi ni Waislamu.
Wa kweli.
Ala, Musa naye kwa mujibu wa Qur'ani Muislamu. Kwa nini tusitambe Waislamu? Kwa sababu kitabu chetu chenyewe kinadhihirisha, kitabu chetu chenyewe kinatuambia kwamba dini ya haki ilikuwa ni Uislamu. Kitabu chetu chenyewe kinasema Ibrahimu Muislamu, Musa Muislamu, Muhammad Muislamu, Ibrahimu Muislamu, Nuhu Muislamu. Na kushawishi Danieli, kama ulivyopita kwenye kitabu chako cha Biblia na mimi nimepita kwenye kitabu changu cha Qur'ani, kinanidhihirishia na kinaniambia kwamba kwa mujibu wa Qur'ani yangu Mungu anataja inna dina inda Allahi al-Islamu, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Bwana Daniel, karibu kwenye Qur'ani, karibu kwenye Uislamu uliotajwa katika Qur'ani.
Ndugu zangu wale mnaotufuatilia, katika dakika zote 10 Sheikh Shafi alichofanya ni kutaja tu Uislamu basi kama dini, lakini ni dini ambayo haina matokeo yoyote, haiwezi kumfanya mtu aweze kuhusiana na Mwenyezi Mungu kama nilivyoonyesha mimi. Haijui habari ya msamaha wa dhambi, na wanadamu ni wenye dhambi. Haijui habari za mahusiano na Mungu kama vile nilivyoonyesha. Sana sana Qur'ani 35:18 inasema hawa Waislamu wataendelea kujichukulia mizigo yao wenyewe, wakati katika imani ya Yesu Kristo, Ukristo, kwamba Kristo yeye ndio ametuchukulia sisi mizigo kwa sababu anaweza kuichukua. Kwa hiyo hajaeleza lolote habari ya dhambi, na kwamba ukisema tu nina dini alafu haihitimishi kwenye kukufanya mtakatifu, hiyo unajidanganya tu mwenyewe, unajidanganya mwenyewe. Sasa ninakuja sehemu hii ya pili. Ni nini kinachofanya dini ya Kikristo iwe tofauti na dini zingine zote, kwa kuanzia na dini ya Kiislamu? Mara ya kwanza hapa alisema, wewe Mwalimu Danieli hujatuambia kama Ukristo ni dini. Nimetangulia kusema hapa, nimesema neno dini ni la Kiarabu. Kiswahili maana yake njia. Qur'ani ndio inavyosema sura ya 3 ya 99. Kwa kama njia, kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 6, Yesu anasemaje? Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba, yani mtu haji kwa Mungu, mtu hatakuwa na mahusiano na Mungu isipokuwa kwa njia ya mimi. Na ukisoma ndani ya Biblia hii hapa, na Biblia hii ya Mprimato, ukisoma ule ukurasa wa 1862 anasema Yesu peke yake ni dini ya kweli. Yesu peke yake ni dini ya kweli. Kwa hapa tu mjadala wote umeshaisha. Kwa nini Yesu anakuwa dini ya kweli peke yake? Kwanza katoka mbinguni. Na tulisoma vitabu vya Kiislamu hapa, halali na haramu, vikasema hii watu wa kitabu ambao ni Wayahudi na Wakristo, unadhihirisha kwamba dini yao imeteremka kutoka mbinguni. Na nikaweka hoja hapa. Je, kuna aya yoyote katika rafiki zangu Waislamu ambayo inasema dini ya Uislamu nayo imetoka mbinguni? Na nilikuwa nimeuliza hili swali ili kukuonyesha mahusiano kwamba ni jinsi gani mtu anapokuwa katika dini ya Kikristo anakuwa na mahusiano na Mungu kwa urahisi zaidi kuliko yule ambaye yuko nje ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu yangu Shafi hajasema kama kuna swala lolote la mahusiano na swala la msamaha wa dhambi, hilo hajasema. Lakini akafika akasoma Qurani sura ya 2 ya 213, kana nas umatan wahida, kwamba watu wote walikuwa wa dini moja. Lakini pale ni sawa, ngoja nikubali Qurani ilivyosema kwamba watu wa dini moja, ingawa pale pamesema umati, sawa. Kama hiyo ndiyo dini, kama hiyo ndiyo dini kwamba watu wote walikuwa wa dini moja. Alafu anasema aliyokuja nayo Nabii Adam. Kama ndio kwa maana hiyo, Adam duniani alikuja na dhambi.
Je, hiyo dhambi ndio Uislamu ambao shekhe unanishawishi nije huko? Ndivyo Biblia mimi inavyoniambia kwenye Warumi sura ya 5, kwenye Warumi ile sura ya 5 ule mstari wa 12 inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti kawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wako yeye atakayekuja. Sasa hapa umemsema na Musa kwenye Korani sura ya 10:84 kwamba Musa naye alikuwa Muislamu. Ukaenda kwa Ibrahimu ile kwenye Korani sura ya 6:79 ukasema hao wote walikuwa sisi Waislamu. Na hapa panasema tangu Adamu hawa watu wote wamefanya kosa. Kosa gani? Lile kosa ambalo Adamu alikuwa amelifanya ndio kosa hilo hilo ambalo ukiwa Muislamu leo unaendelea kulifanya mpaka pale utakapomkuta Adamu wa mwisho au Adamu wa pili. Na kwenye somo hili ndio maana utakuta katika Uislamu hakuna mafundisho ya Adamu wa pili. Katika Ukristo tunayo Adamu wa pili, ni roho yenye kuisha, yani Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Adamu wa kwanza ni wa mauti. Adamu wa kwanza ni wa mauti. Adamu wa pili ni roho yenye kuisha, yani ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Mwalimu Shafi, ulipojivunia kwamba wewe una Uislamu umetajwa ndani ya Qur'ani na mpaka ukasema Adamu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, kwa mujibu wa mimi Biblia, huyo Adamu nayemsema ambaye ndio mwanzilishi, yeye ndio ilikuwa sababu ya dhambi kuingia ulimwenguni. Sasa kama utakusudia kwamba kile alichokuja nacho Adamu, yani dhambi, ndio Uislamu, hiyo ni hatari shehe wangu. Utakuwa unaamini kitu ambacho sio sawa sawa. Kwa hiyo bado ninakushawishi, imani ya Yesu Kristo ina nguvu. Kwa nini? Tumesoma pale kwamba yeye Yesu ndio njia na kweli na uzima, na ametoka mbinguni. Na tumethibitisha katika kitabu cha Halali na Haramu kwamba dini ya Kikristo imeteremshwa kutoka mbinguni. Sasa kule kwa Mungu haziwezi zikawekwa dini mbili. Mungu atakuwa wafujo, kwa sababu Mungu ni wa utaratibu. Kwa Mungu dini ni hii moja tu. Hiyo dini inaitwaje? Inaitwa Kristo. Na nimethibitisha katika Imprimatur hapa ukurasa wa 1862 kwamba Yesu Kristo pekee ndiyo dini ya kweli pekee. Sasa kama wako Yesu Kristo 10, hapo dini zitakuwa nyingi na zitakubaliwa kwa Mungu. Lakini kama Yesu Kristo pekee ndo dini ya kweli, maana yake kwa kauli hiyo inazichukua dini zingine zote na kuzitupa kwenye kapu la dustbin. Funguka kwenye eneo hilo. Ukienda kwa Ibrahimu, kitabu cha Wagalatia, naomba nisome hapa waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia ile sura ya 3. Kwangu mimi kwa Ibrahimu ninajua ni nini. Inasema hivi: kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kumbe ili uwe mwana wa Ibrahimu, huyu tunayemfahamu baba yake Isaka na babu wa Yakobo, uwe umebatizwa katika Yesu Kristo. Kwa Sheikh Shafi, wito wangu kwako, kama kweli unatamani kumtaja Ibrahimu na unatamani uungane naye, na nyinyi Waislamu wengine mnaotufuatilia huko, kama mnatamani kweli mwende kwenye imani ambayo Mungu anaijua, kubalini kubatizwa, kwa sababu ukibatizwa wewe unakuwa sehemu ya Ibrahimu. Sio huyu anayekuja kusema eti Ibrahimu alikuwa Muislamu. Sasa alisilimu lini? Kwa hiyo alitoka kwenye Ukristo afu akasilimu, wakati wanaobatizwa ni Wakristo. Kwa hiyo nini ninachotaka kukisema hapa? Kwamba uliposoma ile 2:13 ilikuwa inahusiana na watu wote kwamba walikuwa wa dini moja, lakini hiyo dini moja haihusiani na msamaha wa dhambi. Mimi ambacho nataka nikualike Sheikh Shafi, unayo nafasi kupitia somo hili leo, hasa kwa sababu vitabu vyako ndio vimeanza kueleza kwamba hii dini ya Kikristo Imeteremka kutoka mbinguni. Na kama dini ya Kikristo imeteremka kutoka mbinguni, basi ujue kabisa kwamba huko mbinguni hakuna tena dini nyingine, haziwezi zikawekwa dini mbili. Hicho kitu hakuna, hakuna kabisa, hakuna. Haziwezi kaweko dini mbili. Kwa Mungu maana yake dini ni moja tu, ambayo nimekuambia neno dini maana yake njia, na kama njia, Yesu ndiye njia. Kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 23 inasema maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa na haki, naye alikuwa rafiki wa Mungu. Sasa ili uwe rafiki wa Mungu, huwezi kuwa rafiki wa Mungu ukiwa Muislamu. Unakuwa rafiki wa Mungu ukiwa katika Yesu Kristo na ukimwamini Yesu Kristo na ukibatizwa, unakuwa rafiki wa Mungu kama alivyo Ibrahimu. Sheikh Sharif, Sheikh Shafi, nikuombe, unaweza kuendelea kubaki katika Uislamu, lakini hakuna uhakika wa msamaha wa dhambi, hakuna uhakika wa wokovu. Panamuongelea Ibrahimu aliyekufa, ambaye wakati mpaka Ibrahimu anakufa Uislamu ulikuwa bado haupo. Sasa tukiongea haya kwa uhakika, tutakuwa tumewafundisha watu, na wewe tutakuwa tumekusaidia kufanya maamuzi. Je, uendelee kubaki katika Uislamu ukiwa huna uhakika wa msamaha wa dhambi wala wokovu, au uamue kuja kwa Yesu, uamue kuja katika dini ya Kikristo ili uwe kwa Ibrahimu, uwe kwa Yesu na kisha uwe rafiki wa Mungu kama alivyokuwa Ibrahimu. Mimi ninakualika, njoo sasa, usisubiri kesho, hata kama uko kwenye mfungo wa Ramadhani, njoo leo. Namba yangu ya simu hiyo hapo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daniel mimi ananishangaza kitu kimoja. Mimi leo hatuko katika mada faida za kuwa Mkristo au kuwa Muislamu. Mimi sipo kwenye mada hiyo. Tunachozungumzia leo kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ambayo Mungu anairidhia? Tukishafahamu kukubaliana kwamba hii anairidhia, sasa tutaleta mada, ukiwa Muislamu unapata nini? Au ukiwa Mkristo utapata nini? Lakini leo tunatafuta lile gurudumu la kutumbukia kwanza, ili mradi tukishatumbukia huko ndo tujadili tunapata nini hapa, ipi ya kweli. Ndicho hicho ninachokizungumza mimi. Sasa ukiniambia kwamba hujazungumza ubatizo, hujazungumzia mimi sitoki kwenye mada. Yaani mimi sihami kwenye mada. Mi mada ninayostiki nayo kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini Mungu anayoiridhia? Hatujadili faida inayopatikana ukiwa Muislamu au faida inayopatikana ukiwa Mkristo. Hiyo ni mada nyingine. Ukitaka mada hiyo utachagua, tutasema. Lakini leo tujue kwanza lile gurudumu ambalo Mungu analikubali kati ya Uislamu na Ukristo. Mimi nimetoa inna dina indallahi alislam, dini ambayo Mungu anasema dini ya haki mbele yake ni nini? Ni Uislamu. We bado hujatoa kama Ukristo. Umeniambia dini ni njia, umetoa Yohana 14:6 ukasema Yesu ndiyo njia, kwa Kiarabu Yesu ndiyo dini, na Biblia ya Kiarabu hapa. Naomba nisome, nataka nione neno dini. Yesu anasema ana huwa tariqu, sio dini, at-tariq anasema. Na wewe umesema dini ni njia, manake kwenye njia tutakuta dini, lakini Yesu anasema ana huwa at-tariq, hasemi ana huwa din, hatamki hilo neno, Biblia ya Kiarabu ya. Kwa hiyo bado tunabaki pale pale kwamba Kristo sio dini kwa sababu haupo kwenye maandiko, ila Uislamu unakuwa kwenye dini kwa sababu Mungu mwenyewe kataja na kuthibitisha kwamba hii ndiyo dini yake. Mungu anatufungia. Je, Mungu unauridhia Uislamu? Sura ya 5 aya ya 3. Mungu atuambie, je, anauridhia Uislamu? Emsoma 5 Suratul Maida aya ya 3.
Sura ya 5 aya ya 3 inasema, Suratul Maida, mmeharimishiwa.
Anza leo, anza kipande leo.
Nianza ya nyuma.
Hapo hapo nenda mbele leo. Kuna kipande hapo leo, waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu. 5 aya ya 3. Anze.
Yeah. 5 aya 3 inasema, leo nimekukamilishieni dini yenu.
Aha. Nini? Mungu sasa wewe anasema al-yauma akmaltu lakum dina.
Dina
Kashaongea Mungu wewe, atuambia sasa leo nimekukamilishieni dini yenu. Ipi? Ehe.
Na kukutimizieni neema yangu,
Wa atmamtu alaikum ni'mati, lakini leo nimekutimizieni neema yangu. Endelea.
na nimekupendeleeni
Na nimekupendeleeni Uislamu dini yenu.
Uislamu uwe dini yenu.
Mungu kamaliza. Waradhitu lakumul islama dina. Hiyo ndio mada ya leo Danieli, na nimeridhia kwamba Uislamu uwe dini yenu. Mi sijadili kwamba utapata nini ukiwa kwenye Uislamu. Tunajadili kwanza lipi gurudumu la kukamatana nalo, alafu ndo tujadili kinachopatikana katika hilo gurudumu. Kwa hiyo kwanza tumalize dini. Tukishamaliza dini, tukijua kati ya Ukristo au Uislamu ambao Mungu kataja, kisha tutajadili tunapata nini tukitumbukia humo. Lakini umesoma Qur'ani, asili ya dini yao, Ahlul Kitabu asili ya dini yao ni ya mbinguni kweli. Asili ya dini yao, ukisikia asili chanzo, lakini baada yake 2:213 wakakhtalifiana, manake wakaliacha hilo wakazusha dini zao. Qur'ani iko sawa bwana, yani haiongopi, iko safi kabisa. Lakini ukasema Adamu alikuja na dhambi, hujatoa andiko. Ukasema dhambi iliingia. Mimi nilikwambia Adamu alikuja na nini? Na Uislamu. Kuna neno kuingia na kuna neno kuja nalo. Wewe unasema iliingia, mimi sisemi kuingia, nasema aliyokuja nayo, yani kaibeba kaja nayo. Lakini yo Adamu alipokuwepo duniani ndio dhambi iliingia. Mimi sikusudii huko Danieli. Swali langu yani, tunataka tufahamishane kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ambayo Mungu anairidhia? 6:126 Qur'ani, Mungu anakwenda kutuambia jambo zito ambalo Danieli na kushawishi kwa kitabu cha Qur'ani. Tazama kilivyopambanua, tazama kinavyojua dini ya haki, tazama kilivyokuwa kweli, tazama kilivyokuwa kimesimama vizuri. Sura ya 6 aya 126 Qur'ani, Mungu anamaliza hilo swala lako Danieli kwa kusema maneno yafuatayo. 6:126.
6:126 Qur'an nasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na hii dini ya Uislamu
Mungu anasema na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Natosha, kamaliza Mungu. Na hii dini ya Kiislamu hii ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Mpaka unakaa haujatoa andiko linalosema Ukristo ni dini ambayo Mungu anairidhia, isipokuwa umetoa maandiko, ukibatizwa Ukristo una mahusiano na Mungu, Ukristo unafutiwa dhambi. Mi sipo kwenye kufutiwa dhambi, sipo kwenye mahusiano. Mimi ninachotaka kwanza tujadili gurudumu lenyewe ambalo tunatakiwa tuingie kwenye gurudumu. Baada ya kuingia ndo tuchambue kwanza, tukubaliane gurudumu gani litalokuwa sawa. Si tumeonyesha kwamba Uislamu, wewe unasema Yesu kabeba dhambi, Yohana 8:21. Nataka tuone Bwana Yesu yeye uliosema kabeba dhambi, kwa sababu ulikwenda na mimi nakudonyoa tu kidogo, lakini nilikuwa sitaki kugusa Biblia.
Yohana 8:21 inasema, basi akawaambia tena,
Ndiyo Yesu anawaambia tena,
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
mimi naondoka nanyi mtanitafuta. Nyewe Danieli utakufa katika dhambi yako mwenyewe, simsingizie Yesu. Hiyo sio mada, kwa sababu ulichomeka tu na mimi nikaingia tu kidogo, lakini sikusudii kwenda huko, nakusudia wapi sasa Mungu anasema Ukristo kwamba ni dini ya Mwenyezi Mungu. Si tumetoa katika Qur'ani, Mungu anaridhia na anakubali na anasema kwamba Uislamu ndiyo dini ambayo iliyonyoka. Nini sasa ukiwa Mkristo ukiacha Uislamu inakuwaje? 3:85 Qur'ani, ukitafuta dini ambayo sio ya Kiislamu madhara yake yanakuwaje?
Sema Al-Karim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo. Aha.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Waman yabtaghi ghaira alislama dina, na anayetaka dini, Danieli, dini yako hiyo, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi hiyo dini Mungu haikubali.
basi haitakubaliwa kwake,
Sio kuikubali, na atafanyaje?
na akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Kwa hasara kubwa kabisa. Na uko akhera, Danieli, utakuwa mwenye hasara kubwa. Tazama Qur'ani ilivyopangika.
Inatueleza namna Uislamu manabii walivyokuwa Waislamu. We Danieli unaniuliza mahusiano. Sijui kufutiwa dhambi. Mimi siko hivyo. Mimi nataka kwanza tutumbukie kwenye gurudumu. Tukishatumbukia kwenye gurudumu sasa ndipo tutapata faida ya kujua ndani ya gurudumu kuna nini. Hiyo ni mada. Lakini leo kwanza tunatazama baina ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ambayo Mungu anairidhia? Ndiyo mada ya leo, baina ya Uislamu na Ukristo, ipi dini Mungu ambayo anairidhia? Mimi nimetoa 5:3 Qur'an. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Mungu ameridhia Uislamu kuwa dini yetu. Nilitamani na wewe baada ya mahusiano kufutiwa dhambi, na wewe ungeniambia bwana, hata mimi kwenye Ukristo Mungu ananiambia Ukristo ni dini anayoikubali. Umesomea imprimato, sio maneno ya Yesu, sio nani. Askofu katafsiri anasema Yesu ndiyo dini pekee na kweli. Mi sina shida na maneno ya askofu. Askofu ni kama wewe, na ndio maana namdai kwenye vitabu vya Mungu. Yaani hiyo kuandika, tawe Danieli unaweza kuandika. Si uliandika kitabu chako Sumu ya Udini, kizuri kabisa nilikisoma.